Okay, kuna watu bana wameamua kuishi maisha ambayo hayaeleweki, yaani hawasomeki kwamba wako wapi katika jamii, wao ni wako kote kote wanafata upepo, hawajulikani wanaanga mshima, yaani hawajulikani, yaani wanaishi maisha ambayo yeye mwenyewe anajijua, lakini jamii hamjui. Hawajui kwamba jamii kukujua inakuwa na faida fulani, hata status yako inakuwa kwa sababu watu wanakuwa wanakujua na wanaweza kupromote. Sasa unaona kwamba kuna kijana anaishi maisha ambayo ya kupata upepo. Ndio wale ambao wanaiga kila kitu akikiona, kwa sababu hana mfumo rasmi wa kwake ambao unaweza kumtambulisha yeye ni nani katika jamii. Hebu jaribu kuishi maisha ambayo yanakutofautisha na wengine, kwa sababu usipofanya hivyo hutoweza kabisa kufahamika kwa jamii na kuweza kutoboa kwa haraka, kwa sababu ili utoboe inabidi uwe na watu ambao wanaweza kukupush, na hakuna mtu atakayepushi mtu ambaye hamuelewi. Kumbuka, kueleweka kwako ni kunufaika kwako mwenyewe, sio kwa watu. Ndio hivyo.